Wewe unaenda wapi? Wapi unaenda?
Wewe niache. Tushamalizana.
Wewe Antobo kweli kweli, umemalizana na nani? Usiniletee wanangu hapa. Changu utanipa. Naomba hela yangu.
Hebu niache niondoke basi. Usilazimisha nikupige.
Acha kunitisha fala fashion moja, mimi ndo chuma mtoto wa Kobelo. Napenda ugomvi kama nimezaliwa Baghdad. Sasa shauku kunigusa ushuhudie balaa langu lilivyo la moto kama shehe ambaye kalishwa nguruwe. Pesa yangu utaitoa, nataka pesa yangu.
Naona sasa mazoea yamezidi. Na hesabu 1 mpaka 3. Usiponiachia utaona cha mtema kuni.
Eti nahesabu 1 mpaka 3, usiponiachia. Hasira zenyewe mpaka udownload. Sasa kama unaamua kung'olewa meno ya juu na mimi, sambusa ukaita sambusa, au kung'oe meno ya chini sambusa uteshambusha, niguse uone. Niguse uone.
1 2 3. Hebu niachie wewe.
Hebu acha. Hebu mpisheni shetani. Mnagombea nini kwani?
Dada, namdai huyu kaka.
Wewe chizi nini unaona mdai nani wewe?
Hebu subiri. Ni kweli anakudai?
Andai kabisa dada wewe. Anakupotezea tu muda wako.
Wewe kenge wa blue wewe, usiniite mimi chizi na masikio yako kama wa upa wa kwangwalu. Dada, namdai pesa yangu huyu.
Kwani mmefanya biashara gani?
Dada sikia. Mimi nafanya biashara ya kujiuza. Huyu kaka nimekubaliana naye short time 10,000. Tukilala 15,000. Tumelala mpaka asubuhi alafu ananipa 10,000 kweli? Haki ya Mungu na mtume, hata ashuke malaika wa Mungu hapa. Pesa yangu ataitoa. Wewe pesa yangu utaitoa. Mimi sijai kukopa wala sijai kutapeliwa. Mimi ndo chuma. Hela yangu atanipa.
Ni kweli mlikubaliana hivyo?
Ni kweli dada. Lakini kwenye biashara siku zote usitegemee utapata faida tu. Kuna siku unaweza kupata hasara. Sasa yeye leo aandike tu amepata hasara.
We kaka, usinipandishe jini makata na subiani katika kichwa changu kakunyonya damu saizi. Sawa? Dada namdai huyu.
Basi, hiyo 5,000 nitakulipa mimi. Sawa?
Saa ngapi?
Nitakulipa. Mdogo wangu. Ni kwa nini umeamua kuweka afya yako rehani? Na hali unajua taifa linategemea nguvu zako kwa ajili ya maendeleo yake. Eh? Yaani umeamua kuwapa macho yako upofu kiasi usione. Na umeajaza masikio yako uziwi kiasi usisikie madhara yatokanayo na ngono zembe. Hivi una uhakika na afya uliyolala nayo?
Hapana.
Hebu jaribu kufikiri. Mama yako mzazi anapita na kuta umeshikwa shati kwa kushindwa kumudu gharama ya ngono uliopewa jana usiku. Au unakutana na mdogo wako anakaribia kupigwa kwa kuto kulipwa hela yake. Unajisikiaje?
Sitojisikia vizuri.
Dunia unaoishi sasa imeshakufa siku nyingi. Jaribu kutafuta mpenzi mmoja, mpime kisha muoane. Unanielewa?
Ndio nimekuelewa dada. Na pia elimu yako ulionipatia natumaini nitaitumia vyema sana kwenye maisha yangu ya mtaani. Nakushukuru sana dadangu.
Haya, asante na nashukuru pia.
Sawa, na mimi nashukuru pia dadangu.
Ila cha kukushauri, naomba saa hizi uanze kituo cha afya ukapime ili ufungue ukurasa mpya. Sawa?
Sawa, hamna tatizo dada. Nashukuru sana.
Asante.
Asante.
Haya.
Naomba hela yangu.
Twende nyumbani kwangu nikakupe, sio mbali na hapa, ni hapo nyuma tu. Karibu, ingia ndani.
Mimi baba panatosha. Naomba tu hiyo hela yangu niende.
Sasa fanya hivi. Unajua ile ilikuwa ni asubuhi na wakati sasa uko hukuja hujakula chochote. Kwa hiyo uje unywe hata chai basi kwanza hapo. Sawa. Kaa hapo mdogo wangu basi bure.
Mimi sijafuata kunywa chai hapa. Mimi nipe langu niende zangu.
Pesa nitakupa. Kwani una wasiwasi gani?
Ndio nipe.
Ah, ngoja nikuletee.
Hapa sisi wanasema.
Ah, kama chai basi.
Sasa mimi sitokuwa na chenchi.
Usijali, wewe chukua tu.
Ah. Hapo sasa hapa chai inaweza ikashuka dadangu.
Haya.
Sijali. Mimi la sio mpenzi wa chai, hata usinitilie chai, nitakunywa tu chapati kavu. Haina shida.
Ah, sawa.
Ndio nishajinaia tena hii.
Kula tu sasa.
Wewe?
Ah, mimi niko tayari, usijali. Ah, mimi naitwa Dorin. Sio unaitwa nani?
Mimi naitwa Chuma.
Oh, Chuma. Sasa ilikuwaje ukafanya ile biashara?
Ni kwa sababu sina elimu kusema kama nitapata kazi ofisini. Nawe mwenyewe unajua kazi za mjini za kike ni mama ntilie, kazi za ndani au upate mtu umuuzie duka lake. Na maduka mengi sasa hivi mjini wamesha ndugu zao. Kazi zote nyingine zilizobakia ni za kiume. Hivyo basi nikaona sina njia nyingine ya kufanya zaidi ya hii ambayo naitumia. Japokuwa ina changamoto kama unavyoona shoga yangu. Na kuhusu mamangu ameparalyze mwaka wa 3 sasa.
Ah, pole. Mmezaliwa wangapi kwani?
Mimi nimezaliwa peke yangu.
Okay. Na kuhusu ndugu wa mama yako?
Nao pia ni sababu mojawapo ya mimi kuwa hivi. Upande wa kwa baba walinikataa na kusema hawanijui mimi na mamangu badala ya babangu kufariki. Na upande wa kwa mama naye amezaliwa yeye na dada yake, lakini wameshia baba. Ila nao pia wazazi wao wameshafariki. Hivyo nikaona kufanya biashara hii ili kuendesha maisha yangu na kupata pesa ili kumnunulia mamangu chakula na huduma nyingine na kujihudumia mimi mwenyewe. Maana tunakaa nyumba ya urithi na ni ya vyumba viwili tu. Na mamangu yupo kitandani mwaka wa 3 sasa.
Sawa. Kwa mfano mtu akitaka kutumia siku nzima, utamchaji bei gani?
Namchaji 20,000 tu.
Basi sawa, mimi kuna kazi nataka nikupe. Sawa. Sawa, basi wewe maliza kunywa chai yako, mimi kuna kazi nataka nikupe leo.
Hii chai pia sio muhimu sana, kama kuna kazi we nipe tu, twende tu.
Ah, sawa basi. Ngoja nikie vitu na twende. Chai umegoma, chapati hujakula.
Haina shida. Asante. Karibu dada.
Asante.
Mkuu, shikamoo. Mkuu, sina kusalimia shikamoo.
Hivi wewe Afritijini, kwa nini unapenda kutuletea matatizo?
Mkuu, ungeitikia kwanza salamu, afu vitu vingine ndio ungeanza kuleta nini sasa?
Yaani sio kujibu salamu yako tu. Hata kama ingekuwa kumtikia Mkubwa Fella na Babu Tale, bado ningekuuliza swali lile lile. Kwa nini unapenda kutuletea matatizo?
Matatizo gani sasa?
Afritijini wewe. Ina maana wewe usikii wala uhisi harufu ya mikojo? Alafu wewe nilishakwambia ukiondoka usichelewe kurudi hapa kwa ajili ya kuhudumia lile godoro lako la sofi ndani.
Mkuu, kwa hiyo humo ndani kuna godoro la sufi.
We usijisaulishe, usijisaulishe ukanipa kazi ya kukuashia data. Godoro la sofi ni yule mama yako ndani aliyokaa ndani, yule kaorojeka kama tambi za Kichina. Yaani ni sawasawa na godoro la sufi. Mama yako ni kama mkufu tu, asimikwi asimami. Ataachaje kulibwanda kitandani? Na wakati mtoto mwenyewe uko kama tarasimu, nyuma hakuchezi, mbele ya kutingishiki. Sasa basi, leo nenda kasafishe mle ndani, nina mgeni wangu, sihitaji asikie harufu ya kimbuzimbuzi kule chumbani kwangu. Umenielewa? Aya, haraka toka, nenda kanisafishie ndani kwangu, toka.
Dada, samahani, ngoja niingie ndani mara moja.
Tunaweza kuingia wote kama hutojali, ili nimsalimie mama pia.
Sawa basi, ngoja nisafishe maana ndani sio kusafi.
Haina shida, naweza kukusaidia pia kama utakubali na mama ataridhia.
Asante, karibu.
Habari yako ndugu yangu?
Subiri. Sawa. Itakuwa sawa mama yangu. Dadori, huyu ndo mama yangu. Mama, huyu anaitwa Dadori. Nimekutana naye katika mihangaiko yangu. Utapona. Sawa mamangu. Basi acha nimwandae haraka haraka ili tutoke.
Mama, pole.
Kumechangamka sana.
Kwa hiyo yale ndio maisha ambayo mnaishi na mama kubwa kila siku.
Ndio. Ila mimi nimeshazoea. Hivyo naona kawaida tu.
Umeishia ngazi gani ya elimu shuleni?
Mimi nimeishia kidato cha pili, nikaacha shule.
Kwa nini uliacha?
Mkuu shikamoo.
Marahaba.
Samahani, chakula changu umeniwekea wapi?
Kwa mkwapi maji yakijaa utapita wapi?
Mkuu bwana, njaa niuma mwezio.
Chakula sikipo shuleni.
Sasa tangu lini shuleni kukaa na chakula jamani?
Ah. Kumbe unajua kama shuleni hakuna chakula. Sasa hicho kimbelembele chako kama kibembe cha kuku ni cha nini? Na wakati unajua chakula kipo hapa nyumbani na sio shuleni.
Sasa mimi shuleni nimeenda kufuata elimu mkuu, mbona hivyo?
Kale elimu. Kale elimu na hicho kijuba chako kilichokusimama kama askari wa Firauni. Yaani we mtoto, mimi nikikwambia acha shule ili umlee huyu mama yako hapa, utaki. Muangalie macho yake yalivyomshuka kama mwanasesele. Toka hapa, sitaki kukuona mimi. Nakwambia toka. Kichwa kibaya kama jiwe.
Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya mimi kuacha shule.
Ah, vipi?
Safi, niambie.
Poa. Chuma. Mdogo wangu huyo anaitwa Mwanalisi.
Niambie. Poa, vipi?
Unaenda?
Endapo kuna mzigo wa abiria ndio ufuata hapo.
Mbona huna helmet?
Helmet simeacha mara moja tu sister hapo. Kwa hiyo endapo chap afu nenda kufuata helmet.
Kafuate helmet ndio uendelee na safari zako.
Poa sister, nitaenda.
Na hiyo tabia ukatazaga kutoka nyumbani bila helmet.
Asi mara moja tu dakika 0 sister.
Unajua ajali hata inapokuja haitoagi taarifa eh?
Kweli.
Unaweza ukatoka hapa mpaka pale ukaanguka. Zingatia hilo.
Basi haina shida.
Sawa.
Poa. Basi poa.
Mdogo wangu, hebu poza koo kidogo maana sio kwa jua hivi.
Asante kwa kweli. Maana rejita yangu ya mwili ilikuwa imekauka hatari.
Tuanze basi. Alafu hivi ulianzaje kufanya hii biashara ya kujiuza?
Mambo.
Poa, karibu.
Asante. Nimemkuta mama mkubwa.
Hiyo.
Naomba nitie.
Mkuu, kuna mgeni wako huku nje.
We, kalete mkeka na kiti hapo. Karibu.
Asante. Na Mungu.
We fanya haraka. Changamka bwana we.
Karibu baba.
Asante.
Bwana mkubwa, mtoto umemwona?
Kielewa.
Kina rangi ya chocolate ya Dubai, mixa maskat. Na sio Mchina. Mtoto ana mkono laini wenye kukubali piko na ina. Kazi kwako. Ongea kiutuzima. Nipige penetration pass uchukue mtoto.
Mtoto nimemuelewa hatari. Kwa hiyo nakupozaje?
Mimi hapa unipe mashuka matatu tu ya Masai, maana maalabu anasema thalatha.
Sasa mashuka matatu ya Masai nayatolea wapi saa hizi?
Wewe naye mwashitogo kweli? Namaanisha shilingi 30,000 ya Kitanzania.
Hayo ndio mambo sasa. 30, hayo ndio mambo. Hapo umeongea kiutu uzima. Hizi hapa. Hii hapa. Sema kingine.
Ehe. Hapa sasa marejesho yangu ya kesho itakuwa imeisha. Njoo. Inama. Kasa kikunguni mwanangu, kasa kikunguni. Tupate pesa. Ilo tipwa tipwa tunenda kateteme nalo. Riziki filimi nyati, ukiipata inyatie. Ujaloga mwanangu, ujaloga, una ndele yako complete. Asa mbona unabamiza mlango na hujanijibu? Unamaanisha nini?
Mimi sitaki hayo mambo. Tena namwambia mama kila kitu ambacho umeniambia.
Sasa ukimwambia mama yako itasaidia nini? Itasaidia nini? Unajua wewe sio mtoto sasa hivi eh? Sio mtoto, wewe umeshakuwa. Hebu changamsha hiyo damu yako. Mtu buzi limekuja baada ya kwenda naye ili upate riziki ya kujikimu, na huo mzoga yako umo ndani unajifanya utaki. Mimi nimeshachoka kulea watu wazima eh? Naomba mnielewe jamani, nimechoka.
Kwa hiyo dada, umeamua kumuuza mwanangu wakati unajua mdogo.
Kwa udogo gani? Kwa udogo gani wewe mwanao alokuwa nao? Kwani wewe mwanao ana leso kifuani iliyobana na pini ili aendelee kutoa mafua? Au anajifundisha kukaa?
Hata kama mimi sitaki mwanangu awe hivyo.
Aha. Kwa hiyo umezoea kuliwe kwa somo. Kwa mwali kuna lambwa mkono eh? Sasa basi, kwa taarifa yako, mimi sasa hivi humu ndani mtajihudumia wenyewe. Kuanzia maji mtajihudumia, umeme mtajihudumia, na vinginevyo na vinginevyo. Shachoka mimi.
Kwa hiyo itakuwaje sasa?
Baba sikiliza. Nisikilize kwa umakini. Tulitulizana. Mimi humu ndani ndo top in da. Nenda kwa kusema mimi ndo kila kitu. We nenda, mimi nitayamaliza. Niachie mimi.
Hamna shida.
Mtoto utampata.
Ah, baadaye.
Aya, utampata mtoto. Niachie mimi baba.
Mama mkubwa, mimi nimekubali kuwa na yule mwanamume.
Eh?
Ndiyo, ila kwa sharti moja.
Eh? Yaani katika siku mwanangu ulivyoongea ukamfurahisha mama yako mkubwa ndani ya moyo wake. Leo mwanangu umeongea. Yaani mwanangu leo, hebu chukua maji mwanangu, nawa ule, nawa. Nawa mama, nawa ule.
Labda hiki chakula umbakishie mama yangu. Maana tangu asubuhi hajala chochote na anaumwa sana leo.
Binti yangu, binti yangu, yaani usijali, kwa kuwa wewe tayari umeshataka umekubali matakwa yangu, basi kila kitu kitakwisha mwanangu, ondoa shaka kabisa. Aya, niambie masharti gani hayo mwanangu?
Tafadhali mama mkubwa, na kuomba usimwambie mama chochote juu ya makubaliano yetu, kwa sababu mimi nafanya haya yote kwa ajili yake. Nakuomba sana mama mkubwa.
Mwanangu, mantasha manta hofu, hilo limefika kwangu mimi mamako mkubwa, ndani ya kifua changu, siwezi kufanya lolote mwanangu. Kwanza kama unavyojua mimi nafanya haya yote nayafanya, nafanya sio kwa ubaya mwanangu, aka sio kwa ubaya kabisa. Nafanya haya yote kwa ajili ya maisha yako ya baadaye mwanangu. Kama unavyojua leo mimi hapa niko hai, kesho nimekufa mwanangu, wewe utakuwa mgeni wa nani? Hebu niambie mwanangu, wewe utakuwa mgeni wa nani? Na kama unavyojua mimi mamako mkubwa, maisha yangu yote nategemea mabwana ili kuendesha maisha yetu. Sasa basi, chukua ugali mwanangu, mpelekee mama yako. Nenda huko huko, mwambie mimi nakuja, tutakuja kuzungumza huko huko, kila kitu kitakwisha mwanangu, sawa? Aya mwanangu mzuri. Yaani adui yako bwana, we muombe njaa tu, atanyoosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa.
Basi hivyo ndio ilivyokuwa dada yangu, mpaka mimi nikafanya biashara hii.
Kiukweli viatu ulivyovaa ni vikubwa kuliko mguu wako. Pole sana mdogo wangu.
Oh, bi mkubwa. Shikamoo.
Marahaba, vipi?
Poa, karibuni.
Haya, naona asubuhi hatujaonana kabisa.
Ah, hamna, kuna kazi hapa yatakiwa kesho mapema, kwa hiyo nikaona niwahi tu nisikusumbue.
Haya.
Naomba huo msumeno hapo kwanza.
Yaani dakika mbili zilizosimama kwa shanituma msumeno.
Ah, mama jamani.
Shika. Mama shaanza kutaniambia nichoke kitanda bure kwa yeye.
Ah, sasa kwani hauwezi au? Haya bwana. Ah, mama, sasa mbona hata tutambulishane?
Umenivuruga tatizo la mambo mengi. Huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Chuma. Chuma huyu mwanangu wa mwisho anaitwa mimi.
Oh, asante sana kwa kumfahamu. Mambo mzima.
Poa mzima. Karibuni bwana.
Haya.
Naona leo umependeza na asubuhi asubuhi.
Ah, kawaida.
Haya bwana. Na nikajua basi hata umeniletea mteja.
Penda hela mbwa wewe.
Sasa nipende nini sasa hapa?
Haya, fundi Dula. Kwa heri.
Asante.
Haya, kwa heri.
Karibu kwa vitanda, makabati nini kwa bei rahisi.
Kwa hiyo baada ya kumkubalia yule mwanaume alirejesha huduma zote?
Ndio alirejesha huduma, lakini alikata ghafla tu.
Kivipi?
Oh, mamko wa faida huyo.
Ah, baba mke wa faida huyo.
Mimi mzima, hofu kwenu.
Sisi kwetu ni heri tu. Haya, lete kaifa.
Nimemkuta bibie.
Oho. Yupo. Yuko toilet huko.
Ah. Wacha nimsubiri hapa.
Vipi? Mna safari leo?
Hapana. Ila kuna pesa nimemletea.
Aha. Basi si unipe mimi tu alafu nitampa.
Ah, wapi?
Au wapi hiyo vipi? Kwa hiyo wewe mimi uniamini?
Wewe mwenyewe huna muamana. Kwa maana saa nyingine anaweza kaleta kitu apate nusu au asipate kabisa.
Oh, ya Adam, ukipata utalewa eh? Naona ushalewa hapo tila lila.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Hata hauna haja ya kuelewa mimi ninachokimaanisha ni nini. Ila utambue tu nilivyokupigania wewe, nina uwezo wa kuwapigania wengine wakampata hivyo hivyo.
Kwa hiyo mwanao unamuuza?
Kwani wewe ulimpataje? Unajitoa ufahamu eh? Kama hauna medula ublangata.
Hata kama nilimpata kwa kumnunua, lakini kwa sasa nina malengo naye.
We mbugila mbugila kweli wewe. Huyo mama yake mwenyewe alikuwa anahitaji kumlea na akashindwa, akaishia kulelewa yeye. Na miguu yake ilivyokuwa mbete mbete kama chapati za maji. Utaweza wewe mwenye sura mbovu kama trekta la matakataka? Kwanza umeshanitibua tope la nafsi. Toka! Sitaki kukuona, toka! Nimekwambia toka!
Mkuu,
Nini na wewe?
mbona unamfukuza angali mwenyeji wake sijafika na wala sijaongea naye chochote?
Wewe naifunga hizo lips zako za mdomo wewe. Una wenyeji upi katika nyumba hii ya babangu? Mimi na mama yako.
Kama wewe ni nyumba ya baba yako na mimi ni nyumba ya babu yangu, sasa hapo cha ajabu nini?
Mtoto wa fritijini wewe. Umeshindwa kupigania ulisi wa babako, sasa unataka kupigania ulisi wa baba wenzio? Baba, kuanzia leo, nasema kuanzia leo, kwenye nyumba hii uone kama kituo cha kuzalishia. Wanaoingia hapa ni wakunga tu na wazalishaji. Upo
Okay, sio shida. Chukua hii hapa. Alafu baadaye zingine utapitia nyumbani baadaye.
Ah, asante.
wewe? Kabla hujaingia humo ndani, unatakiwa utoe hela ya chakula cha usiku, utoe hela ya luku, utoe hela ya maji.
Mkuu, hii hela ni hela ya dawa ya mama. Sasa nikikupa wewe, mimi nitapata wapi tena hela nyingine na dawa zake zishamuishia?
Nini? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hiyo dawa ya mama yako ndio bora sana kuliko chakula chetu cha usiku? Au umeme? Maji? Sina kuuliza wewe. Nakuuliza wewe ngedele kamela. Mbona unijibu? Kione vile kimwili chake kilivyoshikamana kama kimama Betina au kile kibibi cha kisiki cha mpingo. Ah, haya mama, haya mama, umekuwa unanijeulia hata mimi kungwio. Ah, umekuwa mama. Ongera. Ongera mwanangu. Ongera sana. Umekuwa mwanangu.
Mashallah. Nadhani umeburudika sasa. Umeenjoy nafsi yako na roho yako. Hiyo ndio kazi yangu mimi.
Mgosi.
Ndio.
Yaani mimi nakujua vizuri sana kama wewe ni kishoka mzuri unayefahamika hapa pote mtaani.
Moyo wangu mimi. Asante kwa sifa zako mujarab. Napenda raha mimi jamani, napenda sifa, kusifiwa. Haya, ehe.
Ila sasa hakikisha Mgosi, kwenye ile main switch yao umeme usije ukaingia tena. Ukiwaka tu nadhani kuna kitu hujawahi kukiona utakiona.
Ngoja kwanza, labda nikuonyeshe kitu. Umeona hii? Hii kazi yake hii inakata. Nakata kitu chap, ndio kazi yake kukata.
Tulia hapo. Umeiona? Inaitwa testa. Maana yake ni, maana yake unakwenda pale sehemu ambapo umekata umeme, unajaribu kwamba chup, umeme upo au haupo. Ikionyesha kabisa kwamba inawaka huko kwenye umeme hakuna. Ikiona kwamba hamna kitu, haiwaki, kwenye umeme hamna kitu. Kwa hiyo maana yake ni wazungu wanasema function and unfunction. Ndio kazi yake.
Sasa basi, nataka ukate, maana sihitaji wapate mwanga wa aina yoyote ambao unahusiana na umeme.
Angashari sana. Mimi sina shida. Natoa kazi yangu ndio hii. Ila tu mwisho nataka changu. Subiri. Kabla tujaendelea, nikasahau na huyu mzigo wako taa yako iliyotoa sebuleni hii hapa. Si nikaisahau. Maana nikienda nao hapo nyumbani nitaulizwa. Si unajua tena. Umeitoa wapi hiyo? Si nini? Oh, mimi wewe. Naambia hapana, tulia mama. Hizi ndo kazi zetu.
Mkuu, hivyo wazazi wenu wangekuwa hai, ungeweza kufanya haya ambayo unafanya?
Wewe, si nimekwambia utoi, unasubiri nini?
Kwanza wananikosea kuniita wewe. Sema kishoka. Sema tena. Nipa sifa.
Mkuu, una roho mbaya sana.
We koma nyauba mkubwa wewe. Mwangalia hayo masikio yake. Yamemkaa kama shikirubidu kaona shetani. Waendelea tu kuzitanua hizo pua, utafikiri panya kaona samaki walioacha wageni sebuleni. Tena nyamaza. Usije ukanitibua bure chango la uzazi nakwambia.
Siwezi kunyamaza.
Huwezi kunyamaza eh? Kama huwezi kunyamaza, utanyafaza. Tena muda si mrefu.
Yaani wewe mkuu una roho mbaya sana. Una huruma hata kwa mdogo wako ambao umetoka naye tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, kweli? Ulaniwe mkuu.
Nyo. Nilaaniwe. Nadhani hata mama yako pia alikuwa anaomba hivyo hivyo, mimi nilaaniwe. Lakini kiko wapi? Leo yakabaki miguu ndembe ndembe kama miguu ya kasa.
Dada, ulemavu mimi nimeomba. Kila kukicha umekuwa ndio fimbo ya kuniadhibia. Sitaki makelele na wewe.
Na mimi ninavyokuambia sitaki makelele na huyu mwanao. Wewe hapo uliko umetepeteshwa miguu tu na sio mdomo wako. Kwa hiyo sema na huyu mwanao awe na adabu kabla hujanyamazishwa huo mdomo wako. Shiba mmoja wewe.
Koma, usimwite mamangu Chiba.
Wewe shika adabu yako. Tena kaa kimya wakati watu wazima wanaongea, kaa kimya. Pumbavu wewe.
Mama mkuu ananiua.
Kufa wewe mbwa wewe. Kafa baba yako itakuwa wewe panya tu. Nisikilize. Naomba sasa hivi kata umeme, maana washanitibua.
Mimi nakata.
Kata!
Mimi nakata.
Kata.
Mimi nakata.
Kata.
Mimi nakata.
Kata fundi haraka.
Asalalo. Pesa makaratasi. Ukipata leo jelo, kesho utapata la. Nisubiri mama.
Kata fundi.
Mama.
Kwa hiyo leo kumbe umepata kibarua?
Niko hapa.
Mafundi poleni na kazi.
Mbona umependeza hivyo? Haya mwenzetu wapi?
Ah, mwanangu jamani, umependeza vipi?
Ah.
Nichekeshe, nenda tu hapo na huyo rafiki yangu hapo.
Haya, mimi nikimaliza kazi zangu tarudi nyumbani mapema.
Basi haya.
Haya.
Yule pia ni mtoto wako?
Wa kumzaa kabisa.
Kwa kweli mtoto wako umewalea katika misingi mizuri sana.
Ah, nashukuru. Oe. Oe. Nzuri, hapo mbele bei gani? 3,000 ya nini yote ukaichezea yote hiyo?
Ah, tendeni 2500.
Sasa kama Almasi alikuwa anakujali hivyo, kwa nini ujipe hiyo tabu yote ya kufanya hizi kazi?
Laitani kama Almasi angelikuwepo, wala nisingepata tabu zote hizi.
Vipi, kwani mliachana?
Hapana, tukuachana. Ila
Baby,
niambie.
na kitu nimefikiria.
Kitu gani?
Nimefikiria kama nikienda nikirudi salama, niwatafutie chumba wewe na mama mhame pale pale.
Hivi nimekusikia vizuri au?
Ndio hivyo hivyo alivyonisikia.
I say, nimefurahi. Unajua nimefurahi na kuombea mpenzi wangu, safari yako iwe ya mafanikio, uende salama salimini, urudi salama salama salimini. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba safari hii ya mpenzi wangu iwe ya mafanikio, aende salama salimini, arudi salama salimini, na akirudi tu ni kunitimizia ahadi yangu.
Kwa dola unaombea, acha nikupe zawadi ya kitu.
Kwa kweli nimefurahi. Pale nyumbani pamenifika hapa. Unajua zile adha za mkumi zimenichosha. Maana leo ukitoka hili, ukirudi hili, ukifanya hili.
Usijali, yatakwisha nitakaporudi.
Sasa wewe wako rudi uniambie sijui safari hii sikupata hela, vimekwenda vimerudi, mimi wala sitokuelewa.
Okay.
Hey, hujui tu.
Hivi jamani, yule bibi leo amemuelewa kweli? Yaani wewe acha tu. Yaani mimi kanchosha leo. Eti ananiambia mimi nimemnyari kweli, mimi ni mnyari mtu mzima. Yana Mungu wa jamani.
Itakuwa matatizo ya kusikia.
Sema dawa yake ndogo tu. Mwenyewe nilipita nikamsalimia kuniitikia nikamwacha.
Yana Mungu.
Embu kwanza, maana leo sio kwa kinyambo hicho nilichompa. Embu nikonge wenyewe kwanza kwa taarabu fresh.
Hii ni taarifa ya habari kutoka runinga yako ya Bongo Felix na mtangazaji wako ni mimi Amina Seif. Habari kamili. Basi la abiria la Nasib Safari lililokuwa likitoka jijini Dar es Salaam na kuelekea Bukoba limepata ajali maeneo ya Nzega mkoani Tabora majira ya saa 8 mchana. Basi hilo liliacha njia na kuingia porini baada ya kupasuka tairi lake la mbele. Mpaka sasa majeruhi waliopatikana ni 10, walioaga dunia ni 4. Mmoja wao aliyetambulika kwa jina la Almasi Zuberi
Nyie mnamjua huyo? Nani?
Almasi.
Almasi?
baada ya kupatikana kitambulisho chake cha uraia.
Almasi ndo nani?
Almasi mchumba da Chuma.
Chuma?
Chuma
Chuma huyu ni mfahamu mimi?
Huyo huyo.
Wewe.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Shoga yangu, kuna taarifa mbaya mwenzangu.
Ndio hata salama.
Ah bwana, kuna cha salamu, nishakwambia kuna taarifa mbaya, kuna msiba.
Msiba?
Hey, Almasi amefariki katika ajali ya basi.
Unasema nini Mati wewe?
Almasi ni kati ya abiria waliopoteza uhai katika ajali ya basi.
Picha yake imeonyeshwa kwenye taarifa ya habari wakati niko saluni. Usijali, jikaze. Haki ya Mungu mimi nimekufa, jikaze. Usijali, jikaze.
Ah, Mungu, nikulipe nini katika furaha yangu niliyokuwa nayo?
Jikaze.
Yaani leo umeamua kunikatia mzizi wa fitina. Jamani, maana huyu mtoto nilikuwa sipumui mimi jamani. Mtoto ananitunia, mama anatuna. Mtoto anatembea kifua mbele namna hii, utafikiri kapigwa gumi la mgongo. Hai bwana Chali, Mungu chibidu. Asante Mungu we. Aka
Hivi ni binadamu wa design gani?
ni mwanamke. Mimi ni mwanamke mwenye jicho la gorori, mwenye sauti nyororo ya kuwekea jingo, mwenye kitako changu special na sio kingongingo.
Mkuu, mbona ni mnyama sana?
Ha. Unamzungumzia mnyama gani huyo? Harmonize Tembo, Vanny Boy Chui, Diamondplatnumz Simba, au unamzungumzia TID mnyama?
Nakuchukia, sikupendi.
We nyauba kweli kweli. Kione kwanza hicho kipua chake na hicho kimwili chake na vikono vyake vilivyogandamana pamoja kama nyani wa kona ya Yovu anasubiri matunda.
Kazi zangu nimeziacha nimekuja kushughulikia wewe.
Ah, vipi?
Safi.
Hakuna nini?
Kuna chapati. Nahisi na maharage ya kisumi kaka kilichokuwepo.
Leta hizo chapati mbili.
Na sawa.
Maji ya nini babu, tangu sizo nywa maji. Ah! Unajua jua hilo. Ehe. Bi dada. Mbona muda sio mrefu nitakimbia kubaharini? Maana mwanaume ananipenda yule hatari.
Sasa unajuaje kama nakupenda? Maana ni mume wa mtu. Mbaya zaidi ni Mkristo. Angelikuwa Muislamu tungesema umefukuzwa mke wa pili.
Basi nikajikuta kila siku natengeneza mahusiano mapya kwa sababu nakutana na wanaume ambao ni maharamia tu wa mapenzi.
Pole sana.
Asante, na nimeshazoea, naona ni hali ya kawaida tu kwangu.
Sawa, basi tushuke hapo bondeni mara moja. Kuna mdogo wangu nimuone, maana leo tutakuwa tuna kikao.
Sawa, haina shida.
Shoga ananipa pesa hatari. Unajua pesa? Hey, hey. Na anataka kumfukuza mkewe nikaishi mimi na watoto wake. Na anasema ana data na mimi jinsi nilivyo dogo. Ndio maana kuaga mapema.
Rei,
Abe dada.
hivi ubongo wako ni kipofu au moyo wako ni kiziwi? Ama macho yako hayaoni mazila yanayopata watu wenye akili za kibahau kama wewe za kutaka wanaume za watu?
Kivipi dada?
Umewahi kujiuliza swali kama tamaa zako zinakwenda kuharibu ndoto sio tu za familia, pia za watoto wa huyo mtu mwenye ahadi za kizandiki na kinafiki?
Sio ahadi za kinafiki dadangu, bali ipo serious na anenacho tena kwa vitendo.
Umewahi kujifikiria kama wewe mwanamke aliyemzalia watoto wawili anataka kumfukuza kwa ajili ya ujana na uzuri wako? Vipi wewe ukifika umri wa mwanamke itakuwaje?
Nakupendea hapo tu dadangu.
Labda utujuze kitu. Huyo mwanaume huwa anakuachia hela kila asubuhi kama anavyomwachia mke wake kodi ya meza?
Hapana.
Huwa anakupa vipi hizo pesa?
Hunipa kila tukikutana kama pesa ya kujikimu.
Rei mdogo wangu, hujashtuka kuwa wewe ni kibarua wake wa ngono na hukulipa mshahara kila tu baada ya kumaliza ujira wako wa muda mfupi? Mdogo wangu, cha kupewa kina lawama. Tafuta cha kwako cha halali, kuanzia mume mpaka kipato. Na ukipata mume, hakikisha unampa kampani katika kuendesha maisha yake. Sijui umenielewa? Inabidi mbadilike wadogo zangu, hayo sio maisha. Sasa utachagua, utaamua kuwa kibarua wa mapenzi kwa kumshikia mwajiriwa ambaye yuko likizo, au kuwa rijali wa kike kuendesha kazi zako binafsi.
Na kuona mama ushauri. Naona kuna darasa huru hapa.
Dadori, shikamoo.
Marhaba, vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Habari zenu?
Nzuri.
Niko na rafiki yangu anaitwa Chuma. Chuma, huyu ni mdogo wangu. Anafanya kazi huko kwenye jahazi na wenzia.
Asante kwa kumfahamu.
Sawa, karibu.
Asante.
Haya, naona mmekaa kabisa mmejichoka. Hamuoni kama muda umeenda. Na leo kiongozi amesema ni lazima tutembelee miradi yote.
Sawa, ngoja tukajiandae basi tuongozane.
Twendeni.
Kama hivyo jamani, kama leo hivi tumekutana. Leo nitakusanya. Kuna alokuja na pesa ya mchango?
Pesa zipo.
Ameleta.
Basi na wewe daftari jipya leo tunalianza leo. So ulichakaza kama hilo hapa wanao sio wachezea rede huko daftari imekuwa usambo.
Kingekuwa kijora ingekuwa nishakishona, lakini kwa vile ni daftari, ngoja tu lichanike.
Choka.
Haya jamani, tuendelee. Kabla kuendelea, naona kuna mwanachama mpya ama?
Huyu ni mdogo wangu ila muda ukifika basi atajiunga pamoja na sisi.
Karibu. Si ndo wanawake wa kujiweza, wanawake wa kujiheshimu, wanawake wa kujipenda.
Wanawake wa kujiamini.
Hatuna mbambamba. Karibuni sana. Mwenye hela awasilishi.
Pesa tumebeba. Naomba uweke chini.
Bado 1000 moja za jamii.
Msichana hebu tulia.
Aya, Rei.
Huyu ndo anoharibu mambo. Tulie vipi sasa?
Rei, vipi leo?
Ndio mimi nimefulia.
Kwa makusanyo yetu leo ni 20,000.
Tufanyeje sasa?
Ah, jamani. Sasa hizi hatuziingizi kule. Tutazifanya nauli.
Asubutu.
Lakini si tunaenda wote?
Tunaenda.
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 Wewe inabidi ubaki.
Haya, sawa.
Si unajua tumeacha nyavu kule.
Haya, wanawake wavuvi washasema twendeni.
Wanawake wa Kipumbwi.
Jamani, kama mnavyoona mazingira ndo kama hayo, miogo ndo kama hiyo imenawiri, mvua imenyesha juzi, alhamdulillah. Tunashukuru. Kama mnavyoona ardhi bado ni mbichi kabisa.
Kumebadilika. Unajua sijafika huko siku nyingi.
Ni kweli na mnakutupa moja kwa moja.
Yaani kama nisinge kupita hapa, naona ningepitiliza.
Huwezi kusahau bwana.
Na wale huwa wanalala pale pale au?
Wale wapo kila siku, lazima waje kwa ajili ya kutuiza hivi. Unajua ikiwa michanga imeshuka kwenye mashine au lazima wapandishe zile mbegu pale, bado ni changa za tikiti, kwa hiyo lazima wamwagilie dawa, mbolea, kwa sababu kuna wadudu wale wadogo wadogo wale huwaga wanatafuna yale majani, kwa hiyo wanakuwa wanashindwa kuzaa vizuri, kwa hiyo lazima wawepo kila siku.
Hivi miogo ina muda gani?
Kwa sasa miogo ina miezi 3. Kwa baada ya miezi 6 ndo huwa tunavuna, mnaona magari nini nini, tunakuja tena hivyo yani.
Ndio tukazani kutoa michango jamani. Neema ndo kama hizi tunaziona.
Kwa kweli
Muda sio mrefu mambo yanakuwa mazuri.
Tunakuwa mabosi.
kabisa. Ni kweli mambo ni mengi. Sasa tuangalieni na tikiti hapo kidogo jinsi zilivyo hapo mbele.
Sasa mdogo wangu, kazi yetu imeishia hapa kwa leo.
Kivipi?
Si nimekulipa kwa kutwa nzima? Ndio tumemaliza.
Dada, kwa hiyo ile hela ambayo umenipa ndo kazi yenyewe ni hiyo kutembea kutwa nzima.
Ile mizunguko ile ndio kazi yenyewe.
Basi unaweza kuwa hapa mimi akili yangu yote ni yawaza kwenye hiyo kazi yenyewe ni ipi. Muda tu ufike nikaifanyie hiyo kazi.
Unajua mdogo wangu, dunia sasa imebadilika sana. Yaani zile habari za mwanamke kutumia mwili wake kumuingizia kipato, hayo ni maisha ya zamani sana. Na haipaswi kuwa hivyo kwa sababu una miguu, una mikono, una macho, una akili timamu. Kwa nini ushindwe kufanya kazi? Unajua siku hizi hakuna kazi ya kusema ile ni ya mwanamke, ile ni ya mwanaume. Na ndio maana mara zote tunatakaga haki sawa. Tunasemaga 50% kwa 50. Sasa kwa nini ushindwe kubeba zege? Yaani kwa nini? Tunasingizia elimu, lakini kuna vitu vingi ambazo unaweza ukafanya bila kutumia hiyo elimu. Mazali tu una akili timamu kujua hili ni zuri, hili ni baya, unaweza kufanya kazi. Sio, unanielewa mdogo wangu? Mimi unavyoniona hapa, mimi ni dereva wa haisi. Pale asubuhi wakati tumekutana, nimetoka kupaki gari kwa sababu kondakta wangu ambaye nimedumu naye takriban miezi 6 amepata kazi nyingine, ambaye ni mtu alikuwa na degree yake, unajua, na alikuwa kondakta wa haisi. Kwa hiyo nikaona nisingie barabarani peke yangu na ni kitu kigumu kwa sababu sikupata hata mtu wa kumpa deiwaka, nikaona nipaki gari. Umeona watoto wangu kazi wanazozifanya, umemuona mdogo wangu yule mwingine ni anaendesha bodaboda ambao watu wengi wanaamini ni kazi ya kiume, lakini yule ni mwanamke. Sio, unanielewa?
Nimekuelewa dada. Na pia nimejifunza kupitia leo. Ni kuahidi tu kutokufanya tena hii kazi, kwa sababu sio kwamba nilikuwa nafanya kwa mapenzi yangu, hapana. Ila ni zile shida na yale mahitaji ambayo ya kumtimizia bi mkubwa wangu. Kwa sababu kama unavyoona mazingira ya nyumbani pale ni ya manyanyaso sana. Leo mama mkubwa hichi, kesho hichi. Kwa hiyo ni tafrani. Nilikuwa nina ombi moja kama utojali. Naomba niwe kondakta wako kwenye gari lako.
Sawa. Na pia nimefurahi. Ya, kwa sababu ni kama umekuja wakati sahihi. Hilo halina shida mdogo wangu.
Asante, japokuwa nitakuwa na changamoto moja kuhusu mama yangu, lakini acha nifanye, nisijaribu, acha nifanye. Kwani kama unavyoona pale nyumbani, kila siku migogoro na mama mkubwa, likitoka hili linakuja hili. Kwa hiyo nawaza muda wote huu ambao nitakuwa kazini mamangu atabaki na nani?
Basi usijali. Mimi hapa nyumbani tuna dada ambaye naamini anaweza akamtunza vizuri tu kwa kipindi ambacho tukiwa tuko kazini. Na ukizingatia nyumba ni kubwa hii, basi tunaweza tukamchukua tukaishi naye hapa.
Kweli dadangu? Asante Mungu. Barikiwe sana dadangu. Shukrani sana sana sana.
Usijali mdogo wangu. Usijali.
Da, siamini kwa kweli.
Basi sawa, mimi naona ukapumzike, lakini pia upate muda wa kuongea na mama, kumwelezea hichi ambacho tumeahidiana. Sawa?
Da, basi, yani sijui hata nikushukuru vipi.
Naelewa. Naelewa.
Nyie watoto ngoja kwanza. Hebu ngojeni. Vipi nyie watoto? Mbona mnataka kuondoka kabla sijatambika? Mnataka kuharibu mizimu? Tawile wazee kugona. Kugona wazee. Tawile ndugu zangu. Mizimu ikagona. Ngamwe zile jamani, mizimu yote inafanya kazi kwa wazee. Nashukuru jamani. Sasa mtaondoka vipi nyie, mimi sijamalizia? Hapana. Kumbe hizi ndoto za usiku huwa zina maana ya baadaye. Ai, mimi nilikuwa sijui. Sijui kabisa. Yaani jana usiku Marehemu baba, ninavyokuambia marehemu baba kaja, nimelala kitandani, marehemu baba mimi nimelala hapa, marehemu baba hapa. Ananiambia tena, mwanangu, nataka uende kule kwenye zizi la ng'ombe ukasafishe, toa takataka zote, toa uvundo, watoe ng'ombe wote. Aka, kumbe baba alikuwa anamaanisha, yani ile jinamizi leo limeniondokea. Yani baba alikuwa anamaanisha hii kazi ninaipata kuwasha moto kutwa, kwenda kuchukua udi, kufusha ndani. Jinamizi limeniondokea kweli jamani. Haya kugona wazee. Haya wewe. Haya wazee kugona tawile. Tawile tawile. Wazee kugona tawile. Tawile tawile tawile. Kugona. Jamani, nimewaruhusu. Sasa ruksa. Mizimu yote imesimama. Mizimu iko pamoja na nyie. Haya wanangu, safari njema. Safari njema wanangu. Safari njema. Majirani! Majirani! Baby, nao basi ule.
Hebu weka maji yako hapo chini.
Kwa nini baby? Unajua baby, alafu unapoteza aiba ya mapenzi kwenye moyo wako. Muangalie. Yani unapendeza ukikasirika. Cheka basi. Cheka.
Unajua wanawake mna aiba moja. Yaani ni wazuri sana kutumia ndimi zenu, lakini sio wazuri sana katika kufanya vitendo.
Ngoja baby. Mbona sikuelewi? Funguka kwangu. Shida nini? Niambie.
Yaani unajifanya kama uelewi chochote.
Hapana baby. Alaiti ningekuwa najua unamaanisha nini, nisingekuambia kwamba shida nini. We niambie tu.
Basi sawa. Unajua mimi hapa niko kama mwanamke tu, kwa sababu kila siku naongea kitu kimoja. Kwa nini usiniandike mimi kwenye hati ya hii nyumba? Au mimi ninacho sina chochote hapa, lakini hunisikilizi, ni maneno matupu tu.
Aha. Kumbe hilo ni kama vile linaratibiwa na spika. Hata kama wabunge watakuwa wataki kuungama kwenye hoja, basi mimi nitalimaliza, usijali.
Unajua sijakuelewa
Yaani mpaka dakika hii baby hujanielewa kwamba namaanisha nini? Yaani iko hivi, namaanisha kwamba nitakuandikia hati.
mke wangu. Kama ni hivyo basi nimefurahi sana. Alafu kwanza nakusifu kwenye mapishi yako, unajua sana kupika mke wangu.
Furaha yangu kukuona unakula na kutabasamu.
Kula basi na wewe. Unajua sikufanya makosa kukuchagua wewe. Ni mwanamke ambaye tangu nazaliwa ulikuwa katika kichwa changu. Yaani kesho mke wangu tufanye haraka iwezekanavyo. Mwanamke kama hufai kula ugali. Shika basi kidogo kidogo basi.
Mister,
Nilichelewa wapi? Tule tule
mimi nimeshiba, nakusubiri tu, nakulinda umalize.
basi, naomba unilinde mpaka nimalize.
Nipo kwa ajili yako.
Hii mboga ni Nzuri sana.
Chuma ita abiria.
Hakika ya haraka hiyo ya kukaa, twende bombo.
Alafu naona nyuma kuna mchawi kule. Changamka basi.
Dadorin, hivi Chuma yuko wapi?
Chuma ametoka mara moja.
Unajua ile swala mama yake limenisikitisha sana. Unamkumbuka yule rafiki yangu daktari?
Yule mdogo mdogo hivi.
Ndiyo, Dr. Sharon. Nimejaribu kumwelezea swala la mama Chuma na amesema anaweza kumsaidia.
We.
Ndiyo. Unajua yeye ni specialist wa mambo hayo. Kwa hiyo amesema kama tutaweza kumpeleka Jumanne itakuwa vizuri.
Basi sawa, inabidi iwe hivyo. Ngoja Chuma arudi, tumwambie, tumpeleke, tuombe Mungu.
Sawa.
Tumpeleke ili tuombe Mungu, si unajua?
Sawa, hamna neno.
Vipi lakini naona viembe vya ugwadu ugwadu.
Hamna bwana. Hakuna neno.
Ndio, nilipokea taarifa kutoka kwa Dr. Sharon. Alinielezea kidogo kuhusiana na mgonjwa wenu, lakini kutokana na dharura za kiofisi yeye amepata safari kidogo ya kiofisi. Sasa kidogo nataka nipate nani maelezo kutoka kwenu. Hebu labda mniambie tatizo limeanza muda gani labda,
Hii tatizo limemwanza muda kidogo.
na labda tangu limwanza tatizo hili mlimfikisha hospitali labda kupata vipimo vyovyote?
Hapana, kwa sababu ugonjwa ulivyomwanza hapo awali tulijua tu ni hali ya kawaida, lakini kila tunavyokaa, kila siku zinavyoongezeka, tunaona tatizo ndio linazidi kuongezeka na kukomaa, yani halibadiliki.
Sawa. Kwa hiyo kuna dawa ambazo alikuwa anatumia ambazo baada ya kumpa hizo dawa kulikuwa na mabadiliko gani labda?
Hapana, kwa kweli.
Sawa sawa. Sasa kwa jinsi anavyoonekana ni tatizo la kawaida. Ni tatizo ambalo yanatokea kwa katika jamii ambazo tuko nazo, isipokuwa hatuwezi kumwandikia dawa mpaka tupate vipimo. Baada ya vipimo kuonyesha kwamba tatizo ni liko kiasi gani ambalo yuko nalo, basi tutajua ni dawa gani tuweze kumwandikia aweze kuanza kutumia. Nadhani baada ya hapo atakuwa sawa. Sasa ni kwa hiyo nadhani kwanza tumsaidie kumsogeza maabara ili aweze kuchukuliwa vipimo, na baada ya vipimo tutakuja tuangalie majibu ya vipimo vinaonyesha tatizo liko kwa kiasi gani, ili tuweze kumwandikia dawa ili aanze kutumia, na ikiwezekana leo leo aweze kuanza kutumia dawa. Lakini pia kitu kingine, wakati tukishamwandikia dawa, nadhani mjitahidi sana kumsaidia kufanya mazoezi, kwa sababu anatakiwa anafanya mazoezi huku akiwa anaendelea kutumia dawa ili aweze kupata dawa ziweze kufanya kazi vizuri, na yeye mwenyewe pia akiwa anafanya mazoezi nadhani ataona mabadiliko kwa haraka kuliko akiwa anameza dawa lakini bila kufanya mazoezi. Anaweza kujikuta anaona bado tatizo liko, lakini kumbe tayari ameshaanza kuwa sawa.
Sawa sawa dokta, tashukuru.
Sawa. Atapona tu.
Haya,
Chuma, mbona nakuita unanikalia kimya?
wataka niitikie ili iweje?
Nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Bwana, kwani huwezi kuongea mpaka unishike?
Sawa Chuma, hamna tatizo. Unajua nimekutafuta kitambo sana na sijakupata, ila nilifanikiwa kufika hadi kwenu, na kwa bahati mbaya au nzuri, siku ambayo nimefika nyumbani kwenu namkuta mama yako mkubwa anafukuzwa kama mbwa.
Nikashindwa hata kukuulizia Chuma, ila leo imekuwa kama bahati mimi kukutana na wewe.
Sikiliza nikwambie kaka, usichokijua. Yale maisha ambayo kwa unayajua wewe, mimi naishi, nimeshaachana nayo kitambo sana. Yaani siishi kabisa hayo maisha kwa sasa hivi. Na maisha yangu mengine si unaniona? Sio Chuma yule ambaye unamjua. Kwa hiyo sasa nakuomba kwa heshima tu, nenda huko uende ukatafute, ila sio kwangu mimi Chuma. Sitaki. Sijui unanielewa?
Chuma, sina dhamira ya kufanya biashara hiyo na wewe,
Ila
ila nilikuwa na mazungumzo nje kabisa ya biashara hiyo, na kama hautojali basi tutafuta sehemu yoyote ile tukae chini tuzungumze. Chuma, nakiri mbele ya Mwenyezi Mungu pamoja na malaika wake wanaotuzunguka, mbele ya familia yako, wewe ndiyo amani ya moyo wangu, nuru ya maisha yangu. Tafadhali naomba unipokee niwe mume wako mtarajiwa.
Kubali. Kubali, kubali mwanangu, kubali mdogo wangu.
Karibu. Ehe.
Wewe umefuata nini hapa kwetu? Umefuata nini? Toka. Naomba utoke.
Chuma mwanangu, Chuma binti yangu, usinifukuze tu bila kuniuliza. Mimi mama yako mwanangu, nimekuja hapa nalijua kosa langu mwanangu. Ukiona mtu mpaka kafika maeneo kama haya mwanangu, ujue kashajua kosa lake mwanangu. Najua nimewakosea mimi, nishajua kosa langu mimi. Chuma mwanangu, ndugu yangu, naomba unisamehe mimi, nimekukosea ndugu wangu, tumezaliwa wawili mdogo wangu, najua nimefeli wapi mimi. Samehe mdogo wangu, samehe mdogo wangu mimi.
Mama, naye pia ni mwanadamu na hakuna binadamu aliyekamilika, hivyo anastahili msamaha. Na ukiona mtu amekuja kuomba msamaha, ujue tayari amekuja kukiri kosa. Tafadhali mama yangu, naomba umsamehe. Chuma, naye pia ni mama yetu, yule ni mama yako, huna budi kumsamehe, maana pepo yako ipo chini yake. Msamehe mama.
Jamani basi simshasameana. Leo ni siku ya furaha jamani, mambo yaendelee. Mama Chuma, tuendelee. Mama mkubwa karibu, karibu ukae.
Sijali mimi nimeshakusamehe. Sawa. Kuwa na amani.
Naamini inaweza ikawa mwezi mzuri wa kuangaza maisha yetu.
Acha! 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 Acha. Imekuwaje jamani? Sasa kuna mambo mazuri kama haya Yanaweza yakatendwa mambo kama haya mdogo wangu kweli bila mila na desturi? Vinafanywaje vitu kama hivi mdogo wangu bila mchele? Mchele uko wapi hapa? Naombeni mchele na ungo.
Kalete mchele, nenda kalete mchele.
Lazima tufanye mila. Hivi vitu vinakwenda na mila jamani. Tusipoteze mila. Naomba mchele haraka. Simameni, simameni. Sio vitu vya kukaa hivi. Na wewe naomba huo mchele tia kwenye ungo kabisa. Tia kwenye ungo. Ulete ndani ya ungo. Jamani nimekuja siku nzuri mimi leo jamani. Why? Akakakakakakaka. Wabware! Wabware! Wasinye! Wasegile mwa! Wazesei! Auche uche uche uche. Kwerese! Haya wanangu, ruksa. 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 Kimbia mimi. Sasa nimewaruhusu. Haya. Kuchere mama kuchere. Kuchere mama kuchere. Chere koma, chere koma, chere koma. Kuchere. Chereko. Haya wanangu. Mungu atawabariki. Jambo jema.
Asante sana.
Na ndio maana malaika walikuwa wananituma nenda. Nenda, nenda, nenda.